Hello, mambo vipi mwana sawasawa digital, hope uko poa kabisa. Najua kwenye mitandao ya kijamii kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kutokea katikati ya siku hii ya leo, na hii ni mara baada ya bwana Juma Jux kuweza kuposti picha ambazo pia ameweza kuonyesha mke wake Priscy kutokea kule Nigeria, kuonyesha kabisa dhahiri shahiri ya kwamba ni mjamzito. Watu wametoka mapovu mengi sana kutokana na kile kitu ambacho watu wengi walishaamini kwamba bana Jux labda kuna tatizo fulani hivi au mwanetu jogoo hapandi mtungi, walikuwa wanasema hivyo kwa sababu ameweza kupita na mahusiano mengi sana, na licha ya kupita kwenye mahusiano hayo yote bana hakukuwahi kusikika hata tetesi tu ya kwamba mtu ni mjamzito, labda mtu fulani ana mimba. Amepita na Jackie, wamepita muda mrefu hatujaona chochote. Amepita na Vanessa pia ambaye tulijua kuwa watu wengi sana waliweza kuamini kwamba Vanessa ndiye atakuwa ni mmoja kati ya wanawake ambao pia wataweza kumzawadia Jux zawadi ya mtoto, lakini haijawa hivyo kwa upande huo. Na hadi ndoa yao mara baada ya kuweza kuachana, watu wengi waliongea sana ni kwamba Vanessa ameweza kuachana na Jux kwa sababu bwana ameshindwa kumpa mimba. Stories zikawa ni nyingi, kila mtu akaongea na kwake, lakini pia ikaja kushtua zaidi mara baada ya Vanessa kuweza kuolewa tu na Rotimi. Walikaa muda kidogo tu akaja akapata ujauzito, wakajifungua mtoto wao wa kwanza, mtoto wa pili, lakini Juma Jux ikawa ni Z. Watu wakasema kabisa kwamba unaona sasa kumbe Vanessa ameondoka pale kwa sababu alikuwa anajua kabisa kule hakuna maslahi ya mtoto na vitu vingine kibao. Hata wewe mwenyewe pia ambaye unaangalia Sawasawa Digital, kuna baadhi ya watu wengi walikuwa wanaamini hivyo kwamba Jux labda kuna namna inakuwa inashindwa, lakini kwa sasa hivi ameweza kuonyesha kabisa kwamba yeye ni mwanaume, na Priscy pia ameweza kuonyesha kwamba ni mjamzito, na tunaona picha zao zimeweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Usiangalie tu kusema kwamba ni ujauzito, lakini ameweza kutuonyesha baadhi ya picha ambazo zikionyesha maendeleo ya mtoto ndani, kwa sababu tunajua kabisa kuna baadhi ya watu pia huweza kwenda hospitali nini kuweza kuangalia labda mtoto bado anacheza, mtoto amekaa vizuri, mtoto amekaa vipi. So kuna zile picha ambazo pia ameweza kutuonyesha ndani ya kwamba mtoto yuko salama kabisa na kila kitu kiko sawa. Ikumbuke kwamba hata mwanzoni kidogo mwa misimu ya hivi karibuni pia kulikuwa kuna tetesi za kusema kwamba mbona kama Priscy ni mjamzito. Hadi siku ya harusi yao dozani fulani kama tumbo lilikuwa limeanza kama kuonekana fulani hivi, watu wakaweka comments zao pale kwamba mbona kama mjamzito, kila mtu lakini kulikuwa hakuna uhakika ambao ulidhihirisha kabisa kwamba Priscy ni mjamzito. Lakini kwa sasa hivi picha zao zinaonyesha kabisa Jux anaonekana kabisa na furaha, anacheka, kila mmoja anaonekana kabisa kwamba wamedhamiria kuweza kupata mtoto huyo na kila kitu kitakuwa kinaenda sawa. Yapi maoni yako kwa wale wote ambao walikuwa wanamsema sana Jux kwamba ana tatizo fulani hivi, na sasa hivi ameweza kuwadhihirishia ya kwamba na yeye ni mwanaume kamili kabisa na kuweza kuleta ujauzito? Tutegemee mtoto atakuwa kike, atakuwa kiume, mimi na wewe hatujui. Tuendelee kusubiri kwa kila kitu ambacho kitaweza kuendelea. Endelea ku drop comment yako hapo kwenye uwanja wa comments, utakuwa umefanya poa zaidi.